Siku zetu e Baba, tujipatie moyo wa hekima, maadamu tungali bado hai. Wapendwa, tusome neno la Mungu katika kitabu cha Yakobo, Yakobo sura 4 mstari wa 13 mpaka 16. Yakobo sura 4 mstari wa 13 mpaka 16. Kujeni basi ninyi mnaosema, leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa kule mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida. Nanyi hamjui itakayokuwa kesho. Maisha yenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke unaoonekana kwa wakati kidogo, kisha unatoweka. Afadhali kusema kama Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi. Lakini sasa mnajisifu katika majivuno yenu. Majivuno yote ya namna hii ni mabaya. Mungu atusaidie sana. Kwa siku hizi moyo wangu unaelekea maisha ya kiroho, nafsi. Tutakuwa wapi kesho? Yesu akija leo tutaenda wapi? Nikifa leo, ukifa leo utakuwa wapi? Wengi wanakuwa na mipango. Unasema kesho nitafanya hivi, mwaka kesho tutaenda hivi, tutakuwa hivi na hivi. Haina mubaya kupanga mipango, lakini usikue kama vile wewe uko na maisha yako mikono yako, ya kesho hauyajui. Ndio maana neno la Mungu linatuambia tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Tusikuwe tunajipangia sawa vile sisi tuko na maisha yetu mikono yetu. Hapana. Tuseme kama Bwana anataka, tutakuwa hivi, tutafanya hivi, tufanye yote katika mapenzi ya Mungu. Na wengi wanajivuna, wanakuwa na kiburi sababu ya vitu vya ulimwengu vya kupita, wanasahau uzima wa milele. Kuna wimbo moja ambao waimbaji wanaimba. Waimbaji wenzangu, asante kwa kunichukulia kila mara, hata kama sijui ni nani ametunga. Wanadamu wa ulimwengu wamemukataa Yesu, wamejifikiriana na kujiona wakubwa sana, wakitembea barabarani na kulinga, wanaona ulimwengu wote ni wao, wamemusahau Mungu muumba wa vyote, hawajui kuwa bila yeye wao ni mizoga tu. Hujui kwamba bila Yesu wewe hauna maana. Hujui kwamba bila Yesu wewe ni kitu bure, kwani mambo ya kidunia tutayaacha hapa, na mwisho wako wewe ndugu ni moto wa milele. Wanaona ulimwengu niko kwenye raha tu, wanasema pengine huyo Mungu amekufa, kama hakulala basi aenda safarini. Hawana akili kufikiri kwamba Mungu awaona. Hujui kwamba bila Yesu wewe hauna maana. Hujui kwamba bila Yesu wewe ni kitu bure, kwani mambo ya kidunia tutayaacha hapa, na mwisho wako wewe ndugu ni moto wa milele. Wameona kuwa mali ndiyo faida tu, hawajui kuwa watakufa na mali wataacha. Mali haiwezi kukufikisha mbinguni, wala haitakutetea mbele za Mungu. Utakufa, utazikwa pekee bila kitu, kipande cha nguo nyeupe cha kukufunika tu. Hujui kwamba bila Yesu wewe hauna maana. Hujui kwamba bila Yesu wewe ni kitu bure, kwani mambo ya kidunia Tutayaacha hapa, na mwisho wako wewe ndugu ni moto wa milele. Kwani mambo ya kidunia tutayaacha hapa, na mwisho wako wewe ndugu ni moto wa milele. Ndugu zangu, maneno haya yananigusa sana ninapoona watu ngapi wanaenda jehanamu, watu ngapi wanaenda katika moto wa milele, sababu wanakataa njia ya wokovu, sababu wanamkataa Yesu. Wanawaza ni hadithi, wanawaza ni historia, kumbe wamejidanganya. Bwana Yesu yu hai. Bwana Yesu ni Mwokozi. Bwana Yesu ni tumaini, ni kimbilio, ni njia, kweli na uzima. Pasipo yeye hakuna kumwona Baba. Ndio maana nina moyo wa huzuni na kuambia ndugu zangu tujiandae. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Amosi, Amosi sura 4 mstari wa 12, kama tunaweza tukasoma be yake. Amosi sura 4 mstari wa 12 be yake inasema ujiandae, ujitayarishe kukutanana na Mungu wako. Utasema nini sasa? Aya yake ya Amosi, utasema nini? Ujitayarishe, ujiandae, ujiandae, ujiandae sasa, takutanana na Mungu. Lazima uwe tayari, kwa maana utamuona. Ujiandae, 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 upange yote sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Bwana, napenda nikwambie leo, tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako. Ya kesho hauyajui. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote utazidishiwa. Mungu atupe moyo wa hekima, tupate kuzihesabu siku zetu, tujue nyakati gani tunaishi, nyakati za mwisho, nyakati za hatari. Ni muda wa kufanya vitu kwa kuangalia mapriorite. Priorite ya maisha yako ni nini? Sababu dunia inapita na mambo yake. Utakuwa wapi milele? Utasema nini mbele za Mungu? Hiyo ndio tutafute na mahali tutakuwa milele. Tuweke hazina, tuweke roho yetu, tuweke hazina yetu mahali ambapo roho yetu itakuwa, na mengine yote itakuja nyuma. Kwanza tutafute ufalme wa mbingu. Ndugu zangu wote wanaosikia ujumbe ninao, neno la Mungu ambalo ninatoa, tafadhali muambie wengine wajitayarishe, watengeneze maisha. Yesu anakaribia. Usiwe unasikia peke yako na unabaki na wewe peke yako. Patie wengine, kama watauzisha, kama watazirikodi, watwae tu, watwae kabisa, nimewapa ruhusa. Lakini injili iendelee, tusaidiane, tusaidiane kuendelesha injili mahali pote. Na wanaopenda kutafsiri wanatafsiri tu, hakuna shida. Na Mungu wa neema, wa upendo awe pamoja na sisi sote. Mungu atusaidie sana, Mungu atuwezeshe sana. Mubarikiwe ndugu zangu. Bwana Yesu anatamani, Bwana Yesu ana wivu ya ile roho yake ambayo iko ndani yako. Hapendi hata mmoja apotee. Anapenda wote waifikirie toba, wote waingie mbinguni. Hiyo ndiyo shabaha ya Baba. Ndio maana alimtuma mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Asante Yesu, asante Baba, asante Baba. Tupate kugomboa muda, utusaidie kugomboa muda maadamu tungali hai, maadamu ngali kwenye kiti cha neema, maana siku moja neema itakwisha. Tupe moyo wa hekima, utupe akili Mungu ya kupambanua nyakati na majira, wakati gani tunaishi. Utuwezeshe Yesu. Roho Mtakatifu, tafadhali utuongoze, utuwezeshe. Tunakuhitaji katika dunia hii ya siku za mwisho. Fungua watu wako, okoa kanisa lako, fungua wa mama, wa baba, wa dada, wa kaka, macho ipate kufunguliwa, wapate kuona Mungu, wapate kuona Yesu. Akili ifunguliwe Mungu, wapate kukujua kweli kweli Yesu. Masikio ifunguliwe. Ninasema haya Sababu msiku ambazo zimepita, ndugu zangu, tulikuwa na dada mama moja, tulibaki naye muda wa kutosha, tulisoma pamoja, na hivi tu kufumba na kufumbua, alianguka akaangukia kichwa, wakambeba kwenye hospitali, lakini akafariki. Alikuwa na mipango na yeye alikuwa na panga, alikuwa na mume, alikuwa na mtoto, yote imeenda wapi? Sasa ni kuombea wenzetu wote, Mungu apate kuwapatia roho ya toba, watubu, wajitambue. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tuombeane jameni, tuombeane kanisa.